Hoja ya dharura, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, leo majina yenu ni mengi sana ya hoja ya maji. Mheshimiwa Idi Kassim, waheshimiwa wabunge, huyo atakuwa mbunge wa mwisho kusimama.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kanuni ya 54 kujadili jambo la dharura lenye maslahi ya umma. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, wakati huu sasa ni wakati wa mavuno kwenye maeneo yetu. Na kwenye jimbo la Msalala, Mheshimiwa Spika, kuna tabia ambayo imezuka ya maafisa mapato ambao wanawafata wakulima kwenye maeneo yao ambao wanavuna mpunga kwenye mashamba yao na kuwalazimisha kulipa ushuru wa mazao wakiwa wanavuna mazao kutoa shambani kwenda nyumbani. Lakini sambamba na hilo, wale ambao wanawakuta mabarabarani wanawakamata na wanawapeleka kwenye halmashauri. Lakini Mheshimiwa Spika, cha kusikitisha zaidi ni kwamba wanaanza kuwafanyia matendo ya unyanyasaji, kuwazungusha, kuwaviringisha kwenye blocks na kuwanyanyasa na kuwapa mateso makali. Mheshimiwa Spika, kwa hoja hii ninaomba nitoe hoja ya dharura, bunge lako liweze kujadili jambo ambalo linaendelea kwa maslahi ya umma, ambao mpaka sasa wananchi wa jimbo la Msalala wanahofia kutoa mazao yao shambani kwa sababu ya unyanyasaji na kukamatwa kwao kwenye maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Spika.
Hao ni watu wa halmashauri, ni watu wa halmashauri au ni watu wa mamlaka ya mapato?
Ni watu wa halmashauri, ni watu wa halmashauri Mheshimiwa Spika.
Sasa halmashauri, ofisi ya Rais, TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, swala la Mheshimiwa mbunge kama alivyolileta hapa, tuseme sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumelichukua, tutalifanyia kazi na tutawasiliana naye ili tuone kama hali hiyo kweli inatokea, tutajua nini cha kufanya. Lakini kama alivyosema, sisi kama Ofisi ya Rais tumelipokea.
Waheshimiwa wabunge, jana hoja kama hiyo aliniandikia hapa Mheshimiwa Tabasamu. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri, huenda lipo kweli, kwa sababu yule ni mbunge wa Sengerema na huyu ni mbunge wa Msalala. Naam? Mbarali pia. Haya, waheshimiwa wabunge, kwa sababu tuko bado hapa bungeni na hizi changamoto zimeelezwa na wabunge na wengine mnaeleza bila kuwasha visemeo kwa sababu sijawapa nafasi, lakini nimewasikia kwamba ni changamoto ambayo imetokea maeneo mengi, watu wanaenda kudai ushuru wakati mkulima anatoa shambani na kupeleka nyumbani. Katika mazingira hayo kwa kweli hayuko kwenye biashara. Sasa hiyo pesa ya kulipa ushuru atakuwa ameitoa wapi? Au siku hizi unachukuliwa ushuru wa mazao? Kwa sababu kama ndo ametoka kuvuna anapeleka nyumbani ama anapeleka kwenye ghala, sasa ameuza saa ngapi ili alipe huo ushuru? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, amesema hapa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wamelichukua. Kwa hivyo sisi tutasikia baada ya kulichukua, mnawaelekeza nini hao watu wa halmashauri? Mnawaelekeza nini wakurugenzi kuhusu hoja hii? Kwa sababu msipotoa hayo maelekezo, hao wananchi wataendelea kupata hiyo changamoto. Na kwa kweli labda kama siku hizi ushuru umekuwa ni wa gunia moja, magunia mawili, kwa hiyo wanabeba kwenye maroli. Pungufu ya hapo kutoa nyumbani kupeleka, kutoa shambani kupeleka nyumbani sio biashara pale. Kwa hiyo anasubiriwa afanye biashara ili ndo alipe ushuru. Waheshimiwa wabunge, tusubiri serikali itasema nini katika hizi siku chache baada ya kulifuatilia jambo hili. Ikiwa litaendelea baada pengine ya wiki ijayo, tutatazama nini cha kufanya. Asante sana.